Mvua inayonyesha kwa sasa hapa nchini imesababisha maafa na uharibifu katika sehemu mbalimbali. Katika kaunti ya Narok, watu 9 wamepoteza maisha baada ya kusombwa na mafuriko. Zaidi ya familia 1200 katika eneo la Narok huenda zikapoteza makazi kutokana na mvua inayonyesha katika eneo hilo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, mito kadhaa imevuja kingo zao baada ya viwango vya maji kuongezeka. Kwenye mito ya Waso Ngiro, Narok na Mara, viwango vya maji vimeongezeka huku viongozi wakitahadharisha wakazi kuwa macho.
We are talking also about over 1,200 families at risk in different areas, particularly the Mau, the Sierra Leone areas, and areas that are prone to mudslides. The cases of mudslides are now increasing, and we are talking to the communities to move to the evacuation sites that have already been identified. Majorly, most of them are schools. We have churches, and these are sites that have already been pre-mapped by the disaster committees, and communities are already aware of them.
Katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, familia kadhaa zilikesha kwenye baridi baada ya makazi yao kuharibiwa na mafuriko. Baadhi ya watoto waliparamia miti kukwepa mafuriko. Katika kaunti ya Kisumu, zaidi ya watu 1000 wameachwa bila makazi baada ya mto Nyando kuvunja kiwango zake. Kulingana na utabiri wa hivi punde wa hali ya hewa, mvua kubwa inayonyesha kwa sasa katika sehemu mbalimbali hapa nchini itaendelea kwa muda. Mvua kubwa itashuhudiwa katika maeneo ya Magharibi, Nyanza na South Rift pamoja na kaunti za Narok, Bomet, Kericho, Nakuru na Kisii ambako kiwango cha mvua kitazidi milimita 50. Brenda Kiprono, Darubini, Channel 1.